Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu katika Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupa ufahamu kujua kuhusu haki zako hasa katika dini yetu ya Kiislamu na hasa kutoka idara ile ya mahakama ya kadhi. Hii leo tutakuwa tunajadili masuala ya urathi ama mirathi kama inavyopenda kusemekana na wengi, na itakuwa tunaangazia haya masuala ya urathi, manake ni swala ambalo mara nyingi huwa linaweza kuleta utata. Itakuwa tunafafanuliwa zaidi na mgeni wetu. Kama kawaida, tunaye kadhi wetu mkuu Sheikh Abdul Halim Hussein Athman ambaye itakuwa anatueleza kwa kina, manake hii ni mipaka yake. Idara ya mahakama ya kadhi ni masuala ambayo inashughulikia sana sana. Na Sheikh, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali tangu za siku zilizopita?
Nashukuru. Alhamdulillah.
Sheikh, ni swala la mirathi. Najua katika masuala mingi kesi ni kesi ambazo huwa zinakuja sana pale mahakamani kwenu. Kutaka kujua tu nini kinafanyika. Nimekuja katika mahakama ya kadhi, nina malalamishi yangu ya mirathi, nianze kwenda wapi kwanza?
Bismillahirrahmanirrahim. Kesi ya mirathi ni kama kesi nyingine, zinaanza na inaitwa petition for succession. Kwa hivyo petition and succession ni waraka unaandika kwa lugha ya Kiingereza siku hizi, kujijulisha wewe ni nani, marehemu ni nani, alikufa lini. Unahakikisha kwamba kuna death certificate, cheti cha kufariki, kwa sababu mirathi tuna deal na property ya Muislamu ambaye amefariki, alafu aliacha kina nani, na kwa hivyo unaomba nini katika maombi yao ya petition. Kwa hivyo hiyo inakuwa supported by a supporting affidavit na hizo documents. Wewe mwenyewe ujitambulishe, kwa kuna ID yako pamoja na kile kitu ambacho unataka kurithiwa, lazima kiwe kuna ushahidi. Kama unataka kurithi ni pesa ziko benki, tunataka kuona karatasi ya kutoka benki inaonyesha hiyo benki, hiyo account ni yake. Kama ni kazini kuna pesa, barua kutoka kazini kwamba huyu alikuwa anafanya na wao mpaka wakati akifariki. Na saa nyingine ni public trustee wanaleta kwamba mtu alikuwa akifanya kazi na serikali, sasa tunataka kujua tutamrithisha vipi Kiislamu. Hiyo barua itahitajika. Saa nyingine ni shamba, kwa hiyo utahitaji title deed na current search, official search ya ile plot ama nyumba ama ni land, immovable property, lazima ulete hiyo waraka wa kuthibitisha kwamba hicho kitu ilikuwa ni cha marehemu. Kama ni gari kuwe na karatasi vile vile ambayo inathibitisha kwamba hiyo gari ilikuwa ni yake, zipo stakabadhi maalum. Kwa hivyo kila kitu ambacho unadai kwamba ni cha marehemu, lazima katika urathi kuwe kuna mrathi, kuna yule ambaye anarithiwa, alafu na warathi, alafu na kitu kilichoachwa unataka kukirithi, na vyote hivyo vinahitaji ushahidi. Wale wote warithi, kama ni watu wazima tunataka kuona ID zao utaziattach, na kama ni wadogo kuwe na birth certificate zao pale. Kama ni mke kuwe kuna marriage certificate yake imeambatanishwa. Kwa hiyo ndio mahitaji ya mwanzo, na ada ni 1000 tu. Kwa hivyo utatozwa ada nyingine kwa wakili kuandikiwa hayo maneno. Kama wewe mwenyewe huna muda, basi utamwachia wakili akuwakilishia, utapia virtually, tutakusikiza hata kama huko hapa na itaendelea. Lakini kama it's not contested, ni kitu very straightforward, unaweza kufanya nyinyi wenyewe. Tunashauri watu kwamba wote wanaohusika katika urathi wajulishwe. Mkija kotini mwe mmewajulisha, hasa ikiwa ni matumbo ni tofauti, ndio watu wasianze kusema mmeenda kutushtaki na sisi hatujui. Akiona makaratasi ya kotini, wakati ni maombi lazima yapitie mahakamani. Kwa hivyo hakuna budi mtu akiona makaratasi asione kwamba watu wameshtakiana ama kuna vita vyovyote, na kunahitaji mazungumzo ili kuondoa hiyo hofu kwamba hii kwa dharura sisi tuweze kwenda kurithishwa, tupate ule waraka wa kotini rasmi ndio uweze kutusaidia katika kurithisha.
Nani ana haki ya kupata ule urathi ama kurithi kulingana na dini na vile mnavyoamua kwenye kesi katika mahakama za kadhi?
Warathi wametajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umuhimu wake na kwa ajili ya kuondoa shaka na kwa uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kazi hakumwachia yoyote, hakumwachia malaika wala hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na uaminifu wake na elimu yake. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akasimamia kusema nani atapata nini mtu akiwa atafariki. Zimeelezwa kwa urefu katika Sura An-Nisa aya 11, 12 na 176. Kwa hivyo ziko kwa urefu, zimetaja kwa ufupi. Utaona aya tatu tu ndio msingi wa urathi wa katika kwa Uislamu. Imesema nani apate nini exactly katika kila hali tofauti. Katika baadhi ya hali chache zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, alhiku alfaraidha bi ahliha wa ma baqiya fali aula rajulin dhakari. Yani vile Mwenyezi Mungu alivyogawanya, kila mtu mumpatieni, kitakachobakia basi apatiwe wengine. Aula rajulin dhakari, mwanamume atakayebakia ambaye ni karibu zaidi na marehemu wao anaitwa asaba. Kwa kama chochote kimebakia basi watapatiwa wanaume. Aula rajulin dhakari. Imetajwa rajul na dhakar, wote utaona kama zinafanana, lakini kwa makusudi kuondoa dhana kwamba wanaorithi ni watu wazima peke yake. Hii ndio ilikuwa fikra ya kijahilia, ikaja kuondolewa na Uislamu. Wakati mwanzo mwanzo wa Uislamu unakuja, ndio sababu ya hata kuteremka hizi aya zilikuwa wanawake hawarithi na watoto wadogo hawarithi. Anasema wanaorithi katika sisi ni wale ambao tayari wako na nguvu, kama tutakuwa ni wenye kuvamiwa wataweza kucontribute kututetea. Sasa wanawake watasaidia nini na watoto wadogo watasaidia nini? Kwa hivyo wakawa hawapewi kitu, lakini kwa makusudi wakaja wakatajwa katika Qur'an kwamba wao ni wenye kufaidi. Mtoto hata kama bado hata hajazaliwa, ametunga tu mimba, basi anafanyiwa hesabu yake. Akizaliwa na siku moja, akiwa mwanamume na mwanamke pengine ana miaka hata 40 ama 50, yule mtoto mdogo atapata haki yake na itakuwa kubwa kushinda yule mwenye miaka 50 akiwa ni mwanamke. Inaangaliwa lirajuli mithlu dhakari unthaini, kama ilivyokuja katika ile. Wala huyu mtoto wa miaka wa mwezi mmoja hatopata hati kidogo, na mwanamume wa miaka 60 apate share nyingine. Kama ni wanaume wote watapata kama mwanamume vile nimesema. Kwa hivyo ametajwa kuna watu ambao marehemu akifariki wakiwepo, hao lazima watakuwa wanafaa kupata. Wazazi wawili, baba na mama, ndio wa kwanza. Kama wapo hai, basi hao wametajwa alwalidaini, alafu na mke ama mume. Kwa hivyo kama alifariki ni mtu ambaye ameoa yule mume ama kuolewa, basi mmoja wao lazima, saa nyingi anakuwa ni mmoja tu ambaye amebakia. Kwa hivyo naye pia anafaa kurithi, na watoto wa kiume na wa kike. Yani wanasema Kiingereza ascendants na descendants na spouses. Hizo sehemu tatu wakigawanyika wanafika kama sita, au ni lazima wakiwepo, wako na priority, wanakuwa hakuna njia kwamba utasema huyu hawezi kupata. Tunaenda kwa wengine kama hawa pengine bado hawapo ama hawajakamilika. Kwa mfano mtu akifariki akaacha mtoto wa kiume mmoja tu, alafu ana ndugu zake wakubwa. Mtoto wa kiume ana miaka 2 pengine, alafu ana ndugu zake wakubwa watu wazima na miaka 60, hawana chochote wale ndugu, mali yote ni ya huyu mtoto wa kiume. Ushaona? Kwa hivyo kwa sababu ni mtoto tena ni wa kiume, yeye anachukua mali yote. Ama ni mke, ameacha mke na babake na pia hawa wawili tu, basi ndugu hawapati chochote kwa sababu kuna na baba. Kwa hivyo kuna rules of exclusion. Kuna wengine wanazibwa kurithi na wengine, na hiyo ni important sana kujua nani ambaye anampinga mwingine. Ukiwa na mtu fulani, wengine wanakuwa hawarithi, wanarithi tu ikiwa mwingine hayupo, na ni masala marefu kiasi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana juu ya hii elimu iweze kufundishwa. Alimu nasa alfaraidha fa innaha nisfu din, watu wajifundishe hii elimu ya faraidh ya mirathi kwa sababu ni nusu ya dini. Yani maisha yote ni hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo hapa duniani ndio elimu hii inajumuisha katika mambo kama haya ya dini. Wengine wamesema ni thuluth al-ilm, akasema na hii ndio elimu ya mwanzo kabisa itakayoweza kupotea. Si kila mtu atakuwa ni mwenye kuitambua, pengine wengine itapotea kwamba haijulikani, wengine itapotea kwa sababu watu watakataa kuitekeleza kama ilivyotayarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Sheikh, umetuambia kuhusu wanaopaswa kurithi. Je, viwango wanapaswa kurithi viwango gani? Umesema kwamba mtoto wa kiume wa miaka 2, mtoto wa kiume wa miaka 60 wanarithi moja. Hivi viwango ni vipi kama unaweza kutufafanulia?
Naam. Hii inahitaji tafsiri, lakini tuanze tu, huwa inategemea kuna hali zinavyokuwa, na katika hali tofauti watu wanaweza kurithi tofauti. Labda tuje kwa baba. Baba akiwa peke yake kabisa, mtu amefariki hana mtu yote isipokuwa ni baba, basi atachukua mali yote. Ikiwa baba ameacha baba na mama, anasema katika hiyo sura Nisa aya 11 anasema mtu akifariki na wazazi wawili, fali ummihi thuluth, yani hana watoto wote, ameacha baba na mama, basi mama atapata thuluthi moja. Aya haikusema baba atapata nini, kwa maana atapata mara mbili ya huyo mama ambayo ni thuluthi mbili, na thuluthi mbili na thuluthi moja itakuwa imekamilika. Watoto wavulana na wasichana, nasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Hawa hawana, kuna faraidh na kuna bitasib, yani kuna watu wako na particular percentage ya mali na wengine wanarithi kilichobakia. Watoto wanarithi kilichobakia, lakini in certain shares. Kwa hivyo kitakachobakia kinaenda kwa watoto. Kama ni watoto wa kiume na wa kike, basi mwanamume atapata lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, anapata mara mbili ya mwanamke. Kwa hivyo sasa, kama mtu aliacha baba na watoto wawili, basi tutampatia baba share yake, na share kama mtu ameacha baba na watoto, baba sasa atapata 1/6. Atapata 1/6. Kwa hivyo hiyo ni particular percentage ambayo ni 16.6%. Sasa itakayobakia inagawanywa kwa wawili, mwanamume mara mbili ya mwanamke. Na kuna njia vile ambavyo tunaweza kujua kwa percentage itakuwa yote atapata ngapi ukilinganisha kwamba huyu amepata 1/6 ama 16.66%. Sasa kwa kiasi idadi inayozidi ya watoto ndio hisa zao zinavyopungua. Ikiwa ni watoto wawili peke yake, utaona hisa yao ni kubwa. Ikiwa na watoto wawili, watatu, wanne, watano, wanagawanya kile kile, kwa hivyo inakuwa ni chenye ile exactly ambayo wanapata inakuwa inapungua kwa sababu ya wao wamekuwa wengi. Sasa hapa ndio maana mke na mume, Mwenyezi Mungu amesema katika 100 chapter 4 verse 12, walakum ma taraka walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad, na nyinyi mtapata nusu ya kile walioacha wake zenu kama hawana watoto. Kwa hivyo mume anapata nusu kama mke aliyekufa ni mke na hakuwa hawakuzaa kwa mume yoyote, sio kwamba hakuzaa na yeye peke yake. Kama alikuwa ameolewa before alafu kakaenda akamuoa yeye, hana watoto. Akiwa na mtoto hata mmoja, basi inapungua. Fa in kana lahunna waladun falakum rubu, watakuwa na robo. Na mke anaanza na robo, inashuka mpaka thumuni. Kama hamna watoto anapata robo, na akiwa na watoto anapata thumuni. Sasa kukiwa na mke. Sana baba ndio amefariki, ameacha mke, ameacha wake wawili ama watatu, wote hawa watarithi hiyo thumuni kukiwa na watoto. Thumuni ile ile watagawanya sawia wake wote ambao ni wa marehemu wamekaa eda, sio wale walioachwa wakamaliza eda. Sasa hii thumuni Kiswahili ina taswira ya uchache, lakini si chache vile watu wanavyoifikiria. Thumuni ni mgao mmoja wa mafungu manane ambao ni 12.5%. So 12.5% saa nyingine unaweza kuja ni thumuni, alafu watoto wanashangaa kwa nini mama yetu amepata thumuni na sisi tumepata kitu kidogo zaidi ya thumuni, kwa sababu wao ni wengi, aliacha watoto 20 kwa mfano. Utaona sasa wao wanagawanya ile iliyobakia, lakini ambayo kila mmoja akipata yake unakuta haifikii hata thumuni ya pengine ni mke mmoja ambaye alipatia. Kwa hivyo 12.5% ni considerable amount. Wengine wanasema acha njoo tukupe thumuni yako, anataka kumpatia chochote. Ni ile mali yote iliyoachwa ni kiasi gani? Ni 12.5% ndio anaweza kupatiwa. Kwa hivyo hawa ni watoto na wazazi. Kitakachobakia saa nyingine akiwa ameacha, amezaa watoto wa kike peke yake. Watoto wa kike hawamalizi mirathi. Hawamalizi mirathi. Kwa hivyo kwa sababu anahisi akiwa mmoja falahunna nisfu, wao wanapata 50%. Umezaa mtoto mmoja tu basi yeye anapata 50%. Wakiwa wawili na ziada falahunna thulutha ma taraka, wana 2/3 ambao ni 66.66%. Kwa hivyo unaona hata wakiwa 10 wanawake watupu, the maximum they can get is 66.66%, wanagawanyana kwa sawa sawa. Kwa hivyo ile itakayobakia 1/3 itaenda kwa nani? Utaona kama kuna baba atachukua hiyo baba. So, kama ni mama na kuna watoto watachukua yao ni 1/6. Sasa baba akiwepo atachukua. Sasa pengine hakuna wazazi wawili, wako ndugu. Sasa ile ndio inaenda kwa ndugu, wanagawanyana wao. Sasa na ndugu tunaanza kwa upande wa baba na mama. Kama kuna ndugu wa baba na mama, alafu ndugu wa kwa baba, watakaorithi ni wale ndugu wa kwa baba na mama. Watoto ndugu wa kwa baba peke yake hawezi kupata kitu, kwa sababu hawa wa damu yao ni nzito zaidi kuliko wale wengine. Kuna swali hujaniuliza, lakini watu wengi huwa wanaliuliza, na wengi ni wanawake, Mungu awaongoze. Nasema sasa, kwa nini sisi tumepatiwa nusu?
Kidogo.
Hilo si swali la kuulizwa, lakini watu wanaliuliza. Ni wanazuoni wameenda kutafiti hiyo, kutaka kujua huo sababu ama kutaka kujua hikma. Pamoja na hivyo, ni kwamba katika falsafa ya Kiislamu ni kwamba mwanamke ni jukumu la mwanamume, kama ni babake na ndugu zake na mume wake. Kwa hivyo yeye zile pesa anazopatiwa ama hisa anayopatiwa ni yake mwenyewe, bado majukumu ya kumtizama ni ndugu yake ama ni babake ama na mume wake. Ndio maana wale wamepatiwa ziada ili waweze kuweza kuwasaidia. Hiyo ni moja ya sura, lakini vile vile kuna si katika kila sura katika mirathi ambayo ni mwanamke anapata nusu. Kuna sehemu hizi na sehemu ambazo mwanamke anapata nusu ya mwanamume ni sehemu namba, ni hali zinazohesabika, hazizidi hata 7. Lakini hizi sehemu zile ahwal za kurithi ziko zaidi ya hata 100. Umeshaona? Na hizi chache ambazo zinahesabika ndio mwanamke anapata nusu ya mwanamume, kwa hiyo hekima. Lakini kuna sehemu nyingi tu wanapata sawa sawa, bali kuna sehemu nyingine mwanamke anamzidi hata mwanamume katika hisa ambayo inapata. Tegemea yeye ni nani. Kama huyo msichana ni msichana wa marehemu, kwa hivyo yeye ni mtoto wa marehemu. Kwa hivyo ukiwa na ndugu ya marehemu atachukua kitakachobaki, wakiwa wawili watatu, utaona watagawanya ile nusu na mtoto amechukua nusu peke yake, kwa nusu 50% yeye akiwa peke yake. Kwa hivyo kuna sehemu nyingi ambapo na kadhalika wanazuoni wamezitaja, zinaonyesha ni mahali nyingi mwanamke anapata sawa sawa, na saa nyingine mwanamume walioko katika daraja yeye hata hapati, anafungwa na mwanamke, Na ziko tu sehemu nyingi vile vile anakuwa ni mwenye kupata hata ziada ya mwanamume. Kwa hivyo inategemea ukaribu wa mtoto, relationship yake na yule aliyefariki, na sio katika hali zote, lakini wakereketwa wa haki za kijinsia ndio wameenda kushangilia kwa ukosefu wa ufahamu. Wangeuliza wanaojua wakaona kuweza kuona uadilifu. Wazungu wenyewe wataalam wa mambo ya haki wameweza kuja kusema hakika hakuna dini yoyote iliyokuja kumpatia haki mwanamke kushinda dini ya Kiislamu, hasa katika mirathi. Hizi sheria zetu za hata hapa nchini Kenya zimetungwa juzi ndio kusema kwamba wanawake nao wanaweza kupata, lakini miaka 1000 zaidi na 445 iliyopita tayari hizi haki zinafanywa katika Kiislamu na hazibadiliki, na zimeenda kuhakikisha kwamba watoto wa kike na wanawake wamelindwa haki zao kwa makusudi, kwa sababu ya wao ni madhaifu. Wallahu a'lam.
Sheikh, pengine itakuwa ndo swali langu la mwisho kwenye kipindi hiki kabla hatuweze kuendelea. Tufike kwenye masuala ya kuna wakati unasema huyu marehemu aliofariki ndo alikuwa anaangalia tuseme ile jamii yake, maana alhamdulillah alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Sasa kuna hawa ambao ni wakando kando, labda pale kuna shangazi alikuwa anaangaliwa, mjomba. Je, hawako kwenye ile hisabu, nini kinafanyika? Maanake falao hawatapata na wao pia huenda labda wazidi kuwa dhaifu zaidi.
Inayoungana na sheria ya mirathi ni jambo la wasia ambalo hatukulizungumza. Unajua pia mirathi yenyewe ikigawanywa, kabla haijagawanywa kuna masharti yake. Mwanzo lazima tutoe madeni, alafu gharama za kumzika zitoke katika mali yake, alafu tutoe wasia, alafu ndio kitakachobakia kinaenda kurithiwa. Sio mtu amefariki kwamba tunaanza kwenda moja kwa moja kugawanya. Kuna vitu lazima vitekelezwe mwanzo, tulipe madeni yote, tutekeleze wasia. Sasa huu wasia nao, katika wasia ndio kuna mahali marehemu watu ambao walikuwa anawaangalia, inaweza kuwa wao si warithi, tayari alikuwa kila mwezi inajulikana na anawaangalia. Ni vyema hawa ndio hawa waweze kuweka katika mirathi. Saa nyingine kuna mtu ana watoto watano na watoto washakuwa wakubwa na watoto wao na wajukuu, unafaa kuwa sawa na kufanya usawa na wale wajukuu zako. Kwa bahati mbaya mmoja katika watoto wako akafariki, wanasema amekimbia mirathi na ana watoto wadogo wanahitaji kusoma. Sasa hawa watoto wanakuwa wana mtu, sasa huyu mzazi akija kufariki wamebaki watoto wanne na wale wajukuu. Wale wajukuu kusema kweli si warithi, lakini baba yao angekuwa hai ndio angekuwa amepata na wao wakaweza kusaidika. Sasa wao ni madhaifu zaidi, wao ni wahitaji zaidi, ni wajukuu wa marehemu, lakini hawa si warithi kwa sababu baba yao anasema amekimbia mirathi, ni kadari ya Allah ametangulia. Na urithi mmoja katika sharti yake ni inimruun halaka, mtu akifa mpaka kuwe na certainty 100% kwamba mtu amefariki ndio tunaanza kugawa mirathi. Kwa hivyo mtu zile tarehe ni muhimu. Kwa hiyo yule alitangulia kurithi kufariki atakuwa hastahiki ku. Kwa hivyo mzazi anafaa kuandika wasia, kuangalia hawa watoto ni vulnerable, alikuwa anawasomesha, anawalisha, ni wajukuu zake, kwa sababu mtoto wake huyu kafa. Unaona? Sasa kuna hawa na ndugu zake mwenyewe na pengine maami zake. Kwa hivyo anafaa kuandika wasia. Lakini wengi watu wanasahau kuandika wasia. Sasa wakati wa kugawanya unaona mazingira, umekuja mali inagawanywa nao wako pale madhaifu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kugawa sheria za mirathi akasema, wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama farzuquhum minhu, wakihudhuria wakati wa kugawa mali watu ambao ni wakaribu wa maiti na mayatima kama hao, basi wapatieni katika hiyo mirathi. Kwa hivyo wanafaa kupatiwa chochote ili na waweze kutambua ile ihsani ya wazazi na kuweza kuwapatia. Na saa nyingine kwa dharura, baadhi ya mahakama nje wanaenda kulazimisha, wako na discretion ya kuweza kuwapatia, kwa sababu wangechukulia kama marehemu angekuwa hai angewaandikia wasia, alipitikiwa. Kwa hivyo Wanawapatia kwa njia hiyo, inaitwa wasiyatul wajib.
Naam, shukran sana Sheikh. Najua swala la mirathi ni swala refu, itakuwa tunaweza kujadili tu katika vipindi vyetu vijavyo bila shaka. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, usikose kujiunga nasi katika kipindi kijacho, itakuwa tunaeleza zaidi maswala haya. Kama alivyosema Sheikh, ni maswala mapana, lakini kutoka kwangu Asha Kidusa, maasalam.